Wewe ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nimesali hili kanisa hapa, nimetembea wakati huo ilipojengwa EPZ, ilikuwa ni minara kama sikosei ya TBC au TTCL, ilikuwa imewekwa hapa.
Piga picha gani au Nani? Oya, oya kunanga.
Nilikuwa natembea kwa mguu hapa, kulikuwa kuna kijiwe kizuri pale mbele kinaitwa Usesi.
Ile picha aliyopiga.
Usiulize Usesi kulikuwa kuna nini, lakini ukiona vipi unapanda gari, unashuka gereji, unapanda juu kidogo. Ukienda mbele hapo kulikuwa kuna kijiwe kizuri kinaitwa Kona. Vyote vilikuwa ni vijiwe vizuri vyenye baraka za Mungu.
Amejikunja kama ataka kunya.
Lakini profesa, mimi sijabarikiwa sana kuwa mnafiki. Na mara nyingi unafiki umenishinda kwa sababu sio training yangu. Mimi niliposoma darasa la kwanza mpaka chuo kikuu sijawahi kupita kwenye training ya kuwa mnafiki. Kwa mahali popote mkikuta nimechukia, mjue nimechukia kweli. Mahali popote mkikuta nimefurahi, mjue nimefurahi kweli. Na huwezi kuja kunikuta kwenye genge hata moja la kubadilisha ukweli kuwa uongo, uongo kuwa ukweli. Mimi nimetembea mahali pengi. Wewe profesa ni mbunge, lakini neno profesa, umesoma PhD na una maandiko mengi sana, lakini siku zote ni mtu wa kujishusha.
Ndio picha hiyo.
Mpigeni makofi sana profesa.
Ukimwonyesha lazima kuombe.
Ningemuuliza Profesa Roger aliyekusimamia PhD yako ulioandika kule UK, naye angesema huyu alikuwa ni mwanafunzi aliyejishusha sana, Profesa Ingham.
Kama kashow.
Pigeni makofi. Unaweza ukaenda mahali pengine, ndio yale mnakuta tunaanza kugombana sisi kwa sisi. Kwa nini? Anaweza kasimama mtu hapa mmoja akasema pesa zetu za jimbo zimeliwa na Profesa Kitila Mkumbo, na mimi kama mkuu wa mkoa nikashindwa kutetea kwa sababu sielewi kama kweli zimeliwa ama hazijaliwa.
Hii stand hapana. Hii stand hapana. Huyo.
Uwepo wa mbunge kwenye mkutano huu ni jambo moja kubwa sana linalotusaidia kufafanua mambo kwa pamoja kati ya mbunge, mkuu wa mkoa na madiwani wake. Kwa hiyo nitoe ushauri kwenu madiwani pia, kwa maneno mazuri pia ambayo yamezungumzwa hapa, tuendelee kushirikiana kufanya kazi, lakini mjue cheo mlichonacho kinaviziwa. Ni kinaviziwa kwa maneno matamu na kinaviziwa kwa fitina. Na mfitini anaweza kuwepo kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa akakuhatarishia na kuleta doa na habari ikaenda viral mpaka uje ujisafishe, sio leo. Kwa hiyo kwa kuwa mkuu wa mkoa anafanya ziara ikiwezekana mara moja kwa miezi minne, mjitahidini, tunakuwa kwa pamoja, ili mwananchi akiibua hoja inayokuhusu diwani, mbunge, mwenyekiti, mtendaji wa serikali. Mimi leo mkuu wa mkoa niko na watendaji wangu wote kwa idara. Maana yake nini? Ili likitoka jambo tujibizane hadharani, tumkamate mchawi, tufunge kipindi. Makuburi oye! Kwa hiyo kuna wakati fulani nikisema mbunge anajishusha, nafahamu ana mambo mengi sana kufanya, yupo kwenye dira, yupo kwenye mambo mengine ya kitaifa, yeye pia ni waziri, yeye pia ni mbunge, yeye pia ni diwani.
Kwa nitakufa.
Maana anatakiwa pia kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani anapopata nafasi. Kwa hiyo zote ratiba hizo akiziweka vizuri, anaigawa siku yake. Leo tunamuona hapa. Sasa kama mbunge anakuwepo hapa, maana yake diwani unakuwepo pia, mwenyekiti unakuwepo pia, mjumbe wa tawi unakuwepo pia, kwa sababu tunajenga nchi moja inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
NX ni NX tu.
Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi mengi sana.
Yaani namuonyesha mtu kama alivyo.
Lakini jambo la pili la muhimu, hapa pana vijana wenzangu wapo hapa wengi tu.
Madoa. Madoa ndio
Leo nimeanzia mahali panaitwa soko la ndizi, mahali ambapo ni jimbo la Ubungo.
yaenda wapi? Si ndio alivyo? No.
Miezi michache iliyopita, baadhi ya watu waliniuliza, Chalamila, wewe unavuta bangi?
Huwezi kujua na madoa.
Nikawaambia sijui, pale nyumbani huwa nalishwa mboga, ila sijawahi kujua ni aina gani.
Dada upiza.
Lakini nikila mboga hiyo mimi nakuwa niko safi. Kikubwa labda nitakuwa nauliza ni aina gani ya mboga. Lakini ukweli ndugu zangu wana makuburi, naomba nieleze jambo dogo sana. Pale soko la ndizi kulikuwa kuna watu wanaochukua ushuru.